Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ bwana, nikukaribishe sana kwa mara nyingine katika channel yako hii ili kuendelea kupeana tips mbalimbali zinazohusu masuala ya tech pamoja na applications. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaweka picha katika application yako ya Xender. Yaani endapo unataka kumtumia mtu basi picha yako iwe inaonekana katika application ile ya Xender kama unavyoweza kuona. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kwenda katika application ya Xender, ibonyeze. Baada ya application yako ya Xender kufunguka, utakuja sehemu hii hapa ambayo imeandikwa Me upande wa kulia hapa katika option ya kwanza kabisa utaibonyeza. Ikishafunguka hiyo sehemu, utaona hapa juu kuna hii picha hapa, kipicha ambacho kinaonyesha ni jina la halisi la hiyo simu yako. Utabonyeza hiyo sehemu ya kipicha hapo. Baada ya kubonyeza hapo, utaona picha mbalimbali ambazo zimewekwa katika mtandao huu. Unaweza ukachagua yote ambayo unaitaka, ila kama hutaki, unataka kuweka picha yako, basi unakuja sehemu hii hapa ambayo imeandikwa album. Kuna kamera na kuna album. Bonyeza sehemu iliyoandikwa album, itakupeleka moja kwa moja katika faili zako za simu. Utachagua picha ambayo unaitaka wewe kuiweka pale mbele. Yes, mfano nataka niweke picha kutoka katika Facebook, utabonyeza hapo. Yes, kama unaweza kuona kuna sura yangu tayari imekaa. Kwa hiyo endapo nataka kufanya swala la kurusha au kupokea picha kitu chochote kutoka katika simu ya mtu mwingine, nikimaanisha kutoka katika application ya Xender katika simu nyingine, basi picha yangu itakuwa inaendelea kuonekana pindi nitakapokuwa nafanya process za kurusha au kutuma kitu chochote kutoka katika application hii ya Xender. Yes, ni maelekezo mafupi ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kupata tips kama hizi kila wakati. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Tukutane baadaye.